Mungu atawafukuza adui zako mbele yako ili uweze kuyapata yale mema ambayo Mungu ameyakusudia kwenye maisha yako. Mungu atawafukuza adui zako mbele yako ili uweze kuyafikia yale mema ambayo Mungu ameyakusudia kwako katika mwaka huu. Bwana atusaidie sana. Watu wa Mungu, tumesema kama Bwana atawafukuza adui zetu, kama Bwana aliwafukuza adui za wale wakoma, wale ambao kwa hakika tulisema walikuwa ni wadhaifu, kwa hakika tulisema walikuwa hawana nguvu, walikuwa ni watu wanaohitaji msaada, lakini Mungu akawatumia hao wadhaifu, akawatumia hao wenye ukoma, akawatumia hao wasiotegemewa. Akasema hata wewe Mungu anaweza kuinua, anaweza kukuinua katika udhaifu huo huo ulio nao, katika hali hiyo hiyo unayojiona nayo, katika hali hiyo hiyo ya muonekano unaojidharau. Mungu anaweza kukutumia wewe, anaweza kutumia chochote ili kuweza kufukuza adui wanaozuia mipango yako, wanaozuia baraka zako, wanaozuia hatua zako, hatimaye utasonga mbele. Bwana asifiwe sana. Tumeona wakoma wakasemezana walipokuwa wamekaa, wakaambiana ya kwamba jamani, hali tuliyo nayo hapa si hali njema, namna ambavyo hali inavyokwenda tutakufa hapa, maana hapa tulipo hakuna chakula. Wakawaza, je, twende kwa wale, twende mjini? Akasema mjini nako bado kuna nini? Kuna njaa. Kwa hiyo tukisema tuende mjini nako tutakufa. Wakasema tukikaa hapa tutakufa. Lakini wakakumbuka, wakasemeshwa ndani yao ya kwamba mbele yao iko jeshi la Washamu ambalo huko kuna chakula. Wakasema, je, tuwaendee Washamu? Wakasema huko hawa ni adui zetu wa siku nyingi, tukienda kwao wanaweza kufanya nini? Kutuua. Wakasema a, hebu tuende hivyo hivyo, wakituua hacha wafanye nini? Watuue. Lakini wakituacha hai hata tutafanya nini? Tutaishi. Wale watu wakachukua hatua ya kwenda kule ambako wanaona ndiko ziliko baraka zao, ndiko kiliko chakula, ndiko ambako watapata raha. Nikasema ya kwamba usiogope kuchukua hatua katika hali yoyote ambayo unaona hii itaweza kunifanikisha kufikia malengo ambayo yako mbele yangu. Bwana atusaidie sana. Nikasema Mungu ili mradi amekuonyesha ya kwamba ni nini na ni wapi ambapo unaweza kufanikiwa, usiogope kuchukua hatua, maana Mungu yeye ndiye anayejua ni namna gani utakavyofikia huko nakotaka kwenda. Nikasema hata kama mambo nayaona ni magumu, ili mradi ni Mungu amekuambia ya kwamba baraka zako zinapatikana hapa, uponyaji wako unapatikana hivi, amani yako inapatikana hivi. Usianze kujiuliza ni namna gani ninaweza kufika au nitafanyeje ili nifike. Wewe anza kuchukua hatua. Huyu aliyekuonyesha kule unakotakiwa kwenda ndiye anajua ni namna gani atakusaidia ufike unakotaka kwenda. Bwana asifiwe sana, watu wa Mungu. Sasa watu wa Mungu, leo nataka nilete ujumbe huu kuwa
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninakushukuru kwa namna ambavyo unaendelea kunifuatilia na kufuatilia somo hili zuri. Ninaamini Mungu ameliachilia akiwa na kusudi. Endelea kufuatilia, endelea kusikiliza, endelea kuambia na watu wengine kwamba kuna ujumbe huku unaoweza kutusaidia. Usisahau kuendelea kusubscribe kwenye channel ile, kushare, kucomment chochote, na Mungu ataendelea kukubariki. Karibu sana na Mungu akubariki. Endelea